Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, nafurahi uwepo wenu. Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Wizara ya Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, Bwana Nehemia Kyando Mchechu, Msajili wa Hazina, Bwana Wahid Mohamed Ibrahim Sanya, Msajili wa Hazina Zanzibar, Mwenyekiti wa wenyeviti wa kamati ya mitaji ya umma na wenyeviti wenzio, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, wazee wetu wa Dar es Salaam mliokuja kutunga mkono leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wenyeviti wa bodi na wakuu wa mashirika na taasisi za umma, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa, lakini kwa neema hii ambayo leo tunaipokea. Naishukuru sana Wizara ya Mipango na Uwekezaji kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kutuandalia tukio hili muhimu la kupokea gawio kutoka kwa makampuni binafsi ambayo serikali ina hisa, lakini pia kupokea michango ya kisheria kutoka kwenye taasisi na mashirika ya umma. Kwa kuwa leo ni siku ya kwanza kukutana nanyi mashirika yote tangu matokeo yale ya Hanang', naomba niwashukuru sana kwa msaada mlioutoa wakati ule. Nashukuru mashirika yote. Kitendo kile ndiyo tafsiri halisi ya mashirika ya umma, yaani kufanya kazi na kuguswa na shida za umma zinapotokea. Asanteni sana, mlifanya jambo jema sana. Ndugu zangu, ofisi yangu ilipokea maombi kadhaa kutoka kampuni ya NMB na kampuni nyingine kutaka kuwasilisha hundi, lakini nikasema kwa sababu maombi ni mengi, tukikaa kila siku kampuni moja itakuwa Tukaja na wazo hili la siku maalum ya kupokea gawio, na ni ombi pia la msajili wa hazina. Sasa nataka nikwambie tu kwamba hilo ombi tumelikubali na kutakuwa kila mwaka na siku maalum ya kupokea gawio. Sasa wakati wanaopokea gawio wanatajwa hapa, huko nyuma kulikuwa kuna Nadhani ni kwa sababu kuna wengine wangetoa nyingi zaidi, lakini wamechelewa kuwasilisha. Kwa hiyo tukijua siku maalum tutafanya haraka kuwasilisha, na yale ile tathmini sasa, assessment ya nani katoa nyingi itafanyika kwa vizuri, kwa sababu wote mtawasilisha kwa muda unaotakiwa. Kwa nadhani hilo litaondosha hiyo. Leo tumeona kwamba tumepokea hisa kwa makampuni 10 yaliyochaguliwa, na lakini pia ni fursa muhimu ya sisi kukutana hapa, makampuni yote, wenye viti wote, kupeana changamoto. Mwenzangu, uliwezaje kufika hapo? Mbona mimi sikufika? Mimi nina tatizo hili, wewe una tatizo gani? Lakini liliponipa furaha zaidi ni pale kusikia maelezo kutoka kwa NMB, wameeleza ya kwao, kutoka kwa niaba ya wenziwe, lakini zaidi kajikita kwake. Lakini tumesikia NMB oye! Lakini nakupongezeni sana NMB, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana, na hongera kwa niaba ya wenzio wote.
Lakini tumesikia kwa mhimili wa Bunge na mmemsikia alichokisema kwamba wao wanashauri serikali, serikali tunatekeleza, na leo yale tunayoyatekeleza yametufikisha hapa tulipo. Lakini tumesikia kwa wachangiaji mbalimbali. Kwa ni fursa nzuri ya kupata kukutana na kuelezana, kusema changamoto zilizopo, kusema mafanikio yametoka wapi. Ni fursa nzuri pia tukifanya siku moja kuwa ya gawio kutoka kwenye mashirika kwenda serikalini. Kwa hiyo naishukuru sana na kuipongeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuratibu zoezi hili. Ndugu zangu, siku zote ni nia na msukumo wa serikali kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za jamii. Tulifanya hivyo serikali inafanya hivyo kwa kuweka mazingira bora ya kufanya biashara, kutunga sera rafiki au sera chanya zinazohamasisha uwekezaji nchini. Leo tunapopokea gawio kutoka kwa makampuni ambayo serikali ina hisa chache kama vile NMB, Airtel, Twiga, nimeambiwa ni Twiga Minerals, sio Twiga Cement, Puma na TPC, ni ushahidi kwamba sera zetu tulizoziweka, miongozo iliyowekwa na serikali, mazingira yaliyojengwa yanafanya kazi kwa wale wanaotaka kufanya kazi. Wametumia fursa hiyo, wametumia mazingira hayo. Sera ni zile zile za serikali, wamezitumia na wameweza kufanya kazi na kufikia pale walipofikia. Sasa niwaombe wengine nao, kama wengine wameweza, nyinyi mshindwe, kuna nini? Nadhani inawezekana. Na tumeweka mazingira haya ili mashirika yafanye kazi, wapate faida, tupate gawio. Bila faida hakuna gawio, na bila sera nzuri hakuna kupata faida. Kwa tunatengeneza sera nzuri, wapate faida na hivyo tupate gawio. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hatua hii. Lakini pamoja na kujipongeza kama serikali kwa sera zetu, mazingira tuliyoyajenga, naomba pia niwapongeze wenzetu walioko kwenye makampuni, watendaji na wenye viti wa bodi. Na kupongezeni sana kwa kutumia mazingira bora tuliyoweka kufanya biashara na kupata faida. Nazipongeza bodi za wakurugenzi na management na za makampuni hayo kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na hivyo kupata faida iliyosababisha leo au muweze kutoa gawio kwa wabia wenu ikiwemo sisi serikali. Tunawashukuru sana. Sasa mwenyekiti wa kamati ya mitaji kutoka bungeni alisema hapa, lakini na msajili wa hazina alisema kwamba magawio makubwa tuliyopata leo hapa ni kutoka kampuni ambazo serikali tuna hisa chache. Ina maana kwa sehemu kubwa ni private sector na serikali tuna hisa chache. Lakini yale ya kwetu ya serikali hamkuyaona hapa, hayapo. Lakini sera ni zile zile, mazingira ni yale yale, ila serikali kuna kubweteka. Mimi ni wa serikali, nikikwama serikali ipo itanipa. Lakini hawa wenzetu wana struggle, wanahangaika, wanatumia mbinu zote za biashara waweze kufanya biashara na waweze kufanya faida, halafu wao wapate na wanahisa wao waweze kupata. Kwa hiyo hii ni message kwa yale mashirika yetu ambayo ni 100% mashirika ya kiserikali. Hili ni la kuangalia. Tumeambiwa hapa kwamba kuna target ya 10%, lakini kwanza kwenye gawio ni 11, lakini tulipo ni 3%, na 3% tulikuwa nayo toka mwaka jana, na mwaka huu tuna mark time hapo hapo 3%. Ni imani yangu kwamba mwakani tutasogea, na tutasogea ikiwa mashirika mengine nayo yale 159 ambayo hakutoa chochote mwaka huu, na yenyewe yatajituma, yatafanya kazi na yaweze kuchangia serikali. Tutasogea. Lakini hata yale ambayo yametoa lakini si kwa kiwango kinachotakiwa. Na wenyewe watajituma zaidi na waliotoa zaidi watajituma zaidi ili tuweze kukusanya za kutosha. Pongezi maalum kwa makampuni yaliyoleta gawio kwa serikali. Wale ambao wametoa mchango wa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria. Na makampuni haya ni kama TPA. Sasa TPA mwaka jana na hakika level yenu haikuwa hivi, lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini mmeweza kufikia kiwango hiki, na mwakani tunatarajia kiwango kikubwa zaidi, pengine double ya hiki mlicholeta leo. Hakuna sababu kama mtaoperate na private sector iliyoko pale, na pale kuna watu wawili ambao tumeshawaruhusu, mmeomba maombi zaidi, lakini hata wale wawili tu kwa mwakani mnaweza mkadouble hii standard. Na huko ndiko tulikuwa tunaelekea, ndugu zangu. Wale waliopiga kelele, mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza mauzo yale, faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia utapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi. Kaeni tu TPA. Lakini pia TCRA na wenyewe wamevuka kiwango, ni utendaji mzuri, usimamizi mzuri wa mapato yanayopatikana, wamepata wao, lakini tumepata na sisi kama serikali. TFS, wachoma mikaa, hawa mapato yao mengi yanatoka kwenye mikaa. Sasa huko mimi nina vita nako, kwa lazima muangalie ngo nyingine sasa mtakayopata pesa. Huko kwenye mikaa tupige vita kwa pamoja, twende kwenye clean cooking na tuache kukusanya kutoka kwenye mikaa. Jinsi mnavyokusanya ndio mnawaambia watu chomeni. Sasa tulinde misitu ili tulinde mazingira yetu, tulinde hali ya hewa yetu ndani ya nchi. Lakini pongezeni, hongereni sana TASAC, TASAC, TASAC. Hongereni pia, mmejitahidi na BRELA, hongereni sana, mmejitahidi. Nadhani mwakani mtafanya vizuri zaidi. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza bodi za wakurugenzi. Hebu wenye viti simameni. Nilikuwa naangalia wanapokuja na cheki hapa, wale wenye viti ambao wamekuja kupeleka cheki wakuwa wanakuja vichwa vinene kweli, wako hivi. Sasa wale wengine ambao bado cheki zenu hazijasogea, jitahidini, simamieni mashirika ili mwakani zipokelewe cheki nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini pamoja na kwamba kaeni tu, pamoja na kwamba mashirika mengi hayajaleta migao yao, lakini angalau kuna vijimageuzi vinatokea huko. Kwa wenye viti, nendeni kasimamieni. Nendeni kasimamieni mashirika yetu, hii ndio faida yake. Nizipongeze pia, ya mapongezi ndo hayo kwa ujumla. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi wa mashirika yote ambayo bado hajatoa mchango wake wa serikali na yale ambayo yametoa chini ya kiwango kinachotakiwa, wahakikishe wanafanya hivyo. Tumeambiwa na msajili wa hazina hapa kwamba makusanyo bado yanaendelea. Tageti yetu kwa mwaka huu ni bilioni 850, eti msajili wa hazina 850. Tuko kwenye bilioni 600 na ni imani yangu kwamba mliobaki mtachanga au mtaleta gawio lenu ili tufikie target tuliojiwekea. Ofisi ya msajili wa hazina, sina shaka utasimamia hilo. Lakini niseme kwamba viongozi wa wizara ambao mna mashirika, nasema leo ya pili, nadhani nilizungumza kule Arusha tukiwa kwenye kikao kile cha retreat kwamba viongozi wa wizara acheni basi kutia mikono huko.
na kupeleka meseji nyingi nyingi, fanya hili, fanya lile, leta lile, lile. Nadhani bado yanatokea kwa sababu wanapiga makofi kule, lakini muwaruhusu wawe na ubunifu. Nilikuwa naangalia wanaokuja kuleta cheki hapa ni vijana wadogo wadogo, na hata wenye viti nao huwezi kumuita mzee, bado naye ni kijana. Kwa hiyo vijana hawa wana ubunifu, waacheni, wapeni fursa wafanye, watumie ubunifu wao kuangalia vyanzo vya fedha, kuangalia nini watafanya ili waweze kukuza mashirika yao. Najua nyie mliopewa dhamana ya mashirika, ukiweza kulikuza shirika ni legacy yako na inakupa furaha ya moyo wako kwamba umefanya, umeweza. Mwenye viti au watendaji, ni legacy yenu, na shirika lazima ulitreat kama la kwako. Sasa ninaposema hivyo, watu mnakwenda kutreat mashirika kama ya kwenu kwenye kuweka fedha mfukoni na kufanya mnavyotaka, sio kufuata miongozo na sheria za serikali kuongeza pato la shirika, kuongeza tija ya shirika ili serikali ipate na nyinyi kama viongozi wa mashirika na watendaji mweze kupata pia. Kwa sababu mkisema mnamkamua mama serikali kila mwaka, sisi tunatoa, nyinyi hamrudishi, sisi tunatoa, hiyo ni biashara kichaa kwa kweli. Hiyo ni biashara kichaa, na mtu yoyote mwenye akili hiyo biashara haielewi kwamba wewe unapokea tu hurudishi kitu, na mwongozo wako kwenye shirika lako unakwambia kabisa kwamba wewe ufanye kitu. Kwa yale mashirika yanayotoa huduma tunayaelewa, tunayaelewa vizuri sana. Basi angalau tuwe na mzigo wa yale yanayotoa huduma, lakini wale wa biashara mjikongoje, mjikongoje, mje juu mpate na serikali ipate, mtupunguzie. Kwa niwaombe sana, niwatie moyo, nendeni kafanyeni kazi. Tumewapa fursa, tumewaachia mazingira mazuri, fanyeni kazi, mkuze mashirika yenu, msibaki nyuma. Mmemwona Ruth alipokuja hapa, kaja kwa kujidai kweli, anaongea pale, namuona ana furaha ya moyo, anajidai kweli. Hivi ndivyo unapata raha unapofanya, si ndio? Kwa nendeni kafanyeni hivyo, nendeni mkafanye tathmini kwenu, kwa nini hamuwezi, kwa nini hamfiki, halafu yale yanayowasibu yaondosheni, yatafutieni dawa. Kama dawa yake sheria, tuambieni, tutabadilisha sheria. Kama dawa yake miongozo, semeni, tutabadilisha miongozo. Lakini nendeni kajitazameni, kajitathmini, halafu yale yanayokera, yanayowazuia msifanye, yaondosheni. Sasa kama yanayozuia msifanye ni nyie wenyewe, sasa itabidi tuangaliane kwa jicho jingine huko. Nilikuwa nasema mageuzi haya lazima yaendelee. Mageuzi aliyoyasema msajili wa hazina kwenye mashirika lazima yaendelee. Na kwa sababu ni mashirika ya umma, mashirika ya serikali, hakuna anayeweza kuresist haya mageuzi, kwamba huku mimi kwangu mimi sitaki hichi kije. Hapana, lazima wote twende na mageuzi haya. Lakini kwa nini nasema twende na mageuzi? Twende na mageuzi kwa sababu nchi yetu Tanzania tumeshakuwa kiuchumi. Kutoka tulikotoka LDC tumeingia uchumi wa kati. Unapoingia uchumi wa kati, nadhani mwaka huu mwisho au mwakani tunakuja kufanyiwa tathmini. Tunakuja kufanyiwa tathmini kama nchi, vigezo vyote vile wanavyovipima, alafu wanatuambia nyinyi sasa mmegraduate, sio tena least developed country, lakini mnaingia kwenye uchumi wa kati. Na mnapoingia uchumi wa kati, baadhi ya mambo haya tunayoyapata sasa hivi yanakatwa. Mkopo kama tuliopata juzi 2.5 billion, lipa kwa miaka 40, interest rate ni 0.01. Hutapata tena, hutapata kwa sababu umeshajikongoja kiuchumi, umeingia uchumi wa kati. Kwa wakati tunapata sifa kwamba tumeingia uchumi wa kati, lakini tujue kuna consequences, kuna mambo ambayo lazima tukumbane nayo huko. Sasa tusipojitahidi huku ndani, mashirika yetu asipojitahidi kuzalisha, tusipojitahidi kuzalisha ndani, tuka export sana, tukapata fedha, Ile sifa ya kwenda uchumi wa kati itatutokea puani. Itabidi turudi tena kule kule LDC. Na mimi siko tayari kwenye hilo. Siko tayari kwenye hilo. Kwa lazima wote twende tukafanye kazi. Hii ni fahari ya nchi yetu. Hii ni wanasema ni national security. Tunajenga heshima ya nchi yetu. Na heshima ya nchi yetu ndiyo usalama wetu. Tukifika hapo, tukisimama vizuri, hawa wanaotupa vicondition tete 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 watatutizama jicho jingine. Sasa lakini Tanzania wanajitahidi, lakini ukienda na hili wanajiuliza mara tatu kuja kukwambia kitu. Sasa twendeni tukazalishe. Huko tunakokwenda ni huko. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu kwamba tunaambiwa mmegraduate tokeni, sisi tunamwaga mchozi, bado tuacheni, bado bado tuacheni, ili tupate ile mikopo ambayo tumezoea kupata. Huko tunakokwenda ni mikopo ya biashara na hakuna mikopo hii. Sasa ili kuikiuka hile, dawa yake ni hiyo: mashirika kuzalisha, nchi kuzalisha, mkulima kuzalisha, mvuvi azalishe, mwekezaji azalishe, kila mtu azalishe. Tuuze, tukusanye, tupate za ndani na za nje, tupate. Mwendo huu tunaokwenda nao sasa hivi ni mzuri, lakini si mzuri sana. Tunakuwa, lakini tunaweza kukua zaidi kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo niombe sana twende. Sasa kwenye mageuzi haya, Mchechu na waziri wako, lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye. Mimi kazi mlionipa nasimama na naifanya. Na mnashuhudia matusi nayotukana. Mpuuzi, hana maana, huyu bibi, ana hivi. Mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura. Wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni. Nyinyi hatari hiyo, hawawezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu, akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difo hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura. Nyingi zinapigwa kelele. Wakiona hujibu sasa tulitukane, litajibu halijibu, sijibu. Nageuza chura, masikio sisikii kabisa. Nachotaka mageuzi ya kiuchumi ndani ya nchi hii, sitaki kingine. Sasa kwenye mageuzi haya tutakanyaga nguruwe wa Mshihiri. Namjua Mshihiri? Mshihiri kabila fulani hivi, kazi yao kuuza sio nguruwe, nguru. Mnajua nguru? Nguru wale si wanawaanika kwenye jua. Sasa ukitaka kumkera Mshihiri nenda kakanyage nguru wake. Kwa hiyo anayetaka kunikera na mimi anikanyagie uchumi wangu. Anikanyagie uchumi wangu. Lakini katika mageuzi haya tutawakanyaga wengi wale ambao hawataki kwenda mbele, na ndio watakaopiga kelele nyingi sana. Sasa ndugu yangu wewe, mwanangu wewe uliye kwenye shirika ambaye hutaki kukanyagiwa nguru wako, nenda kachape kazi. Leta mageuzi kwenye shirika lako. Lete mageuzi, chapa kazi, tuone tija inaonekana. Inaonekana hivi tija. Hatutakanyaga nguru wako. Lakini kama unanikanyagia mimi nguru wangu wa uchumi, ana mimi nitamkanyaga wako. Kwa hiyo twende tukafanye kazi ili tulete hiyo.
Makelele tugeuzeni chura, tuzibe masikio, tupande mti mpaka tukishuka ndio utawasikiliza, mlikuwa mnasemaje vile? Lakini letu limeshakuwa, si ndio? Nishasema mapato ya 3% kubaki hapo hapo, hapana, lazima tuongeze mwakani. Sasa wanasema tabia, Waingereza wanasema nini? Old habits die hard, si ndio? Kwa hiyo kwa wale ambao tumezoea tabia zile tunaofanya kazi kwa hivi ndivyo tunavyofanya, hawa watakuwa wazito sana kugeuka. Kwa hiyo niwaombe wale die hards, hebu twendeni tubadilike na haya mageuzi tunayokwenda nayo kwa faida ya nchi yetu. Lakini nimefurahi kwamba kuna watu ambao tayari wanaanza kuachana na hizo old habits, kama wale waliotajwa hapa kwamba sasa wako tayari kujilipa wenyewe mishahara na kujiendesha wenyewe serikali, ilo fungu lao litumie kwenye mambo mengine. Nitafurahi sana hawa wakiwa wengi sana sana sana. Basi angalau tu mishahara, mashirika yakiweza kujishika yenyewe na lile fungu serikali tutumie kwa mambo mengine, tutafurahi sana. Kwa niwaombe sana hizi tabia kutegemea serikali, kila kitu serikali, hebu tujitutumue, serikali ifanye mengine, kina mashirika nanyi jitahidini kwa upande mwingine. Wakati mwingine amesema naibu katibu mkuu, naibu waziri mkuu hapa kwamba tunaogopa mageuzi kwa hofu tu, kwa hofu tu kwamba tukigeuka nitakuwepo sitokuwepo, lakini tukigeuka sasa ule mrija vipi utafutika, utakatika. Lakini kwa mfano napiga kelele huu mwaka wa tatu toka nimeingia, mifumo kusomana ya serikali na hasa mifumo ya mapato. Lakini mtu akizama hivi akiona sasa kile kimrija alichokuwa kivutia kinakatika, anasema bado sisi tumeanza lakini bado hivi bado. Sitaki kusikia bado nini. Disemba mwaka huu, Disemba mwaka huu TPA mmeanza, na kushukuruni, hongereni, mmeanza kusomana na TRA, lakini nataka muwe mnasomana kamili kamili kamili, muwe mnasomana pale, na mashirika mengine hivyo hivyo, muwe mnasomana. Nani mtu wa hazina huko, mtu wako anayesimamia mashirika huko ahakikishe, na TRA uhakikishe mashirika haya hesabu zao unazisoma, kinachoingia kinaonekana, kinachotoka kinaonekana. Kuna mashirika yanaweza kabisa kusimama yenyewe. Niambie mwenyekiti Mabeo, Ngorongoro yake inaweza ikasimama mwenyewe. Tumetengeneza mazingira, watalii wanakuja mpaka wanacheua. Kwa nini Ngorongoro isisimame? Kwa nini TANAPA isisimame? Kwa nini makampuni yao ya kitalii yasisimame? Hakuna sababu. Lakini kuna ile hesitation, itakuwaje, itakuwa vile, itakuwa vile. Na mara nyingine unasema labda huyu wajua hapa, labda mkorofi, ngoja niondoe nimweke mwingine. Akifika huyu mwingine naye atapigwa sindano za miguu mpaka aingie ganzi na hivyo hivyo. Sasa unajiuliza, ni huyu wa juu ni huku chini? Bodi zipo zinaangalia. Kwa hiyo bodi tukabadilike. Na msajili nimefurahia, na uzuri mwakilishi wa wenye viti naye kalifurahia kwamba wale watu wajumbe wa bodi sasa watakuwa competitive. Utacompete kuipata hiyo nafasi ya bodi kwa shirika hilo unalotaka. Ile mambo basi angalau kabodi tu, mimi niko nje muda mwingi, mtanibakishia mimi tu jurisdiction yangu ya wenye viti, nitakuwa na vipimo vyangu mwenyewe, lakini wajumbe wa bodi competitive, ili bodi ziwe na watu ambao wanajua mambo yanayoendelea mle ndani. Hilo nimelifurahia sana. Kwa hiyo niwaambie sasa, twendeni tukabadilike na twendeni tukaongeze tija.
Ule uoga tulionao tuvue. Unajua uoga ni hofu tu. Nataka nikwambieni mageuzi niliyoyafanya kwa upande wa siasa, mashahidi wangu wale pale, watu wa CCM. Tupotaka tunasema sasa, jamani, enough is enough, acheni vyama vifanye kazi yao. Walinifokea kwenye neki, wakasema hapana, itakuwaje sasa? Uachie kabisa waende wakaseme, uachie kabisa wakafanyaje? Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana saizi wakinitukana wengine wananiambia ya kukute, si uliwaruhusu? Lakini tumewaruhusu, wamesema nini? Kimetokea nini? Waandamane, wameandamana, tunawasindikiza. Haya, twendeni mpaka wanakotaka. Kimetokea nini? Kwa tulikuwa na hofu tu ya bure, si ndio? Tulikuwa na hofu tu ya bure. Na vivyo hivyo yanayotokea serikalini, kuna kuwa na hofu papa papa, bandari hapana, bandari yetu hatutaki, pepe pepe pepe, maneno chungu, hofu tumeshaitoa sasa. Gawio limepanda na mwakani nimeshawapa target wapandishe mara mbili, lakini tusingewajengea mazingira, tusingewawekea operators, ningekuwa na mdomo wa kuambia nawapandishia target? Haiwezekani. Kwa hiyo hofu hizi tuzivueni, tujaribuni. Unajua wanasema, ingawa wanasema kwa moga kilikwenda kicheko, kwa shujaa kikenda kilio, si katika nafasi zote, si katika maeneo yote. Kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya kufanya kazi, kwenye maeneo ya nini, kwa shujaa kuna nawiri zaidi kuliko kwa woga. Kwa hiyo tuacheni woga, twendeni tukafanye kazi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mageuzi hayo tunayoyadhamiria, kwenye mashirika ya umma, katizameni yafuatayo. Kama nilivyosema, kwanza tumeona gawio leo lilivyotoka. Kwa hiyo mwakani wale waliokuwa kinguruma kule nyuma muwahi mapema ili gawio lije mapema na assessment ifanywe vizuri zaidi. Na kwa yale mashirika ya serikali kwa ujumla, nendeni kaongezeni nguvu. Lakini wizara pia mkamilishe. Afadhali tumezungumza asubuhi hii, waziri kaniambia ile sheria ya msajili wa hazina tayari imeshakamilika na iko tayari kusoma kwa mara ya pili bungeni. Kwa ni waombe wabunge wakiwakilishwa na wenyekiti hapa, nendeni kaijadilini. Mnapoona hapako vizuri turekebisheni, lakini ile sheria ipite ili apate mwongozo wa kumuongoza huyu. Lakini jengine tuweze kuwa na uwezo sasa wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Tutakapoanzisha mfuko wa uwekezaji nchini wetu, ndio mashirika yetu haya ambayo yako 100% ya serikali wanaweza wakapata mtaji na kuweza kuendelea na kazi zao, mtaji wenye usalama kabisa. Lakini jengine kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina, kuna mashirika ukiangalia hesabu zao wanachechemea, wanachechemea, lakini nenda kaangalie listi ya miradi walioiandaa kuitekeleza, mima miradi tele. Ukienda na huko nyuma wameshafanya miradi tele na imeshindwa. Labda niwe muwazi, PSSF mpo hapa? PSSSF upo? Wewe ndio mkurugenzi mkuu wa PSSSF, unamwakilisha mkurugenzi. The actuarial study inatuambia huo mfuko hauko vizuri, na ule ni mfuko wa wafanyakazi wakistaafu wanataka mafao yao. Tumekuja na wazo mfanyakazi alipwe hiki akistaafu, halafu miaka ngapi huko alipwe hiki, alipwe hiki, alipwe hiki nini, tuna usevu mfuko usife. Vivyo hivyo NHIF tuna sevu mfuko usife. Lakini swali, aliyefanya mfuko ufikie hao ni wafanyakazi? Wafanyakazi wanachangia kila mwezi wanachangia. Aliyefanya mfuko ufikie hapo ni nani? Ni nani? Ni management ya mfuko, si ndio? Pengine na serikali. Waidha ni mzigo tunaushusha kwa wafanyakazi. Lakini chukua hao hao, nenda kaangalie miradi wanayotaka kuinvest. Lakini huko nyuma walisha invest. Kuna sijui blue nini pale, sijui blue nini, sijui pale Ubungo.
Kuna sijui Mkapa hapo, Mkapa nini hiyo hapo, sijui kuna mradi gani, yote bu, haiko productive, haifanyi kazi, inafanya kazi kidogo sana. Lakini nenda kaangalie listi ya mamiradi walioweka wanataka kuwekeza sasa. Najiuliza wanawekeza kwa pesa ipi? Mbona huu mfuko hali yake sio nzuri? Hii inakwenda kuwekezwa hapa ipi? Sasa mambo sio hayo. Nenda kachambue sasa hiyo investment yenyewe, ukaone fedha zilizofichwa huko ndani. Sasa msajili wa hazina una kazi. Una kazi. Nenda kayasimamie haya mashirika. Uwekezaji sawa. Pesa zinapokuwa nyingi, wekeza, zizalishe, wafanyakazi wanapostaafu waweze kupata pesa yao kila wakati bila kusubiri na kama tulivyokubaliana kisheria. Lakini sisi tunafanya uzembe, tunatumia pesa sivyo, tunakwenda kusababisha mifuko iwe na hali mbaya. Afu ambia mfanyakazi, nitakupa pesa yako hii, nyingine nitakupa miaka 12 ijayo mbele. Unajua nitafika usifike. Yaani makosa yetu tunapanish watu chini. Haiwezekani tu. Nadhani tukae tuchemshe kichwa. Tunaifanyaje mifuko ile iwe stronger lakini bila kupanish watu kule chini. Kwa hiyo msajili wa hazina, hiyo ni kazi ya hayo mashirika, nenda kaangalie. Swala jingine, wakati tunasubiri kuanzishwa kwa mfuko, wenye viti na wakuu wa taasisi na mashirika, lile nilosema wakati ule, ruhusuni ubunifu kwenye mashirika yenu. Watu wajiamini, pangeni mahesabu yenu vizuri, nendeni, pesa ziko. Pesa ziko. NMB amesema ametoa mikopo ya mabilioni, trilioni, sio? Trilioni. Imeingia kwenye uchumi huu. Na mabenki mengine yanatoa mikopo hiyo hiyo. Shirika kama shirika, nenda kakope, jipange vizuri, fanya biashara yako. Kwa wale wa biashara. Wale wa huduma tunaelewa, bado utakuwa mzigo wa serikali. Kopeni, wekeni mahesabu, kwa sababu mnajua serikali ipo na ukikwama serikali itakupa. Mnajiacha po, mna float. Uko ndani ya bahari lakini una float. Huna jitihada yote unaofanya, maji yatanipeleka, mawimbi yatanipeleka. Hatuendi hivyo. Kuweni wabunifu. Na mimi niwapongeze kwa mara nyingine, kama alivyosema mmoja wetu hapa, wale watu wa maji Tanga. Tuna tatizo maji yuko hapa. Na kwa sababu ya ubunifu wao hata mimi nimenunua hiyo hati fungani. Nikasema ngoja niwaunge mkono kwa sababu ya ubunifu wao. Kuweni wabunifu. Lakini mnalala tu, serikali ipo. Nikikwama serikali itanipa. Serikali mwisho wa mwaka ripoti yako, hili halikufanyika, ukosefu wa fedha. Hili halikufanyika, ukosefu wa fedha. Ukosefu wa fedha wapi? Mabenki kuna fedha nyingi chungu mzima za kukopesha. Nendeni kachukueni, fanyeni kazi. Lakini serikali ipo. Serikali hiyo, serikali jamani, inapata wapi hizo pesa? Serikali pesa yake ni kodi, ni michango, ni magawio, ni makusanyo mengine, ndio serikali inapata. Sasa hao wa kuzalisha hivyo, mkifunga mikono, serikali inapata wapi? Inapata wapi? Kwa hiyo twendeni jamani, serikali si ya mmoja hii, ni serikali yetu. Tukifanikiwa, tukijenga, tunajenga kwetu, kwa ajili yetu, ya watu wetu, sio ya mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane kwenye hilo. Tuache ule utamaduni wetu wa serikali ipo. Twendeni tukajitahidini. Sasa kabla sijahitimisha, msajili mkuu wa hazina ulikuwa na maombi mawili ambayo yote nasema ndio. Siku maalumu ya gawio ndio. Kikao cha pili niwe mgeni rasmi ndio. Sasa baada ya hayo niwapongeze tena wale waliotimiza wajibu, lakini na wale mliojitahidi sana kule nyuma. Sema unfair bwana, sisi bado hatukupeleka bwana, sie bado bwana. Sasa kajitahidini mpeleke. Nawapongeza na nyie pia. Kajitahidini mpeleke. Lakini endelee kusisitiza kwamba Ajenda ya mabadiliko kwenye mashirika ya umma iko pale pale, na sasa nitaisimamia kwa karibu zaidi. Msajili, kama unaogopa kugombezwa, jigeuze chura, ziba masikio, lakini fanya kazi yako. Na waziri, msimamie msajili, fanye kazi yake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana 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 sana. Hongereni nyote, lakini mwakani shughuli hii, mwakani mkinichangia zaidi na mimi ubwabwa nitauweka pembeni hapa. Lakini kwanza nitaangalia kinachoingia. Yakiwa hivi hivi basi tutaondoka hapa na kiu na njaa hivi hivi kama tunavyoondoka. Asanteni sana.